Kwa jina naitwa Saidi ama maarufu anapenda kuniita Mkude, ni msemaji wa Mazombi. Cha kwanza tunapenda kwamba tuweze kumshukuru Mungu kwa kutujalia ushindi siku ya leo, kwa kuweza kucheza mechi salama na kumaliza salama, japo kwamba kuna makosa madogo madogo yalitokea, lakini tunamshukuru Mungu kwamba hakukuwa na tatizo lolote. Tumeweza kucheza mpira, tumeweza kuwini. Ni kikubwa kwamba tunaweza kumshukuru Mungu. Kwa hapa hatua yetu inayofuata inshallah kwa uwezo wake Mungu tunaangalia hatua ya mbele ambayo tunaisubiri. Kuna mpinzani wetu ambaye tunamsubiri siku ya Jumatatu atacheza kati ya Miembeni au Wete. Inshallah kwa uwezo wake Mungu kwamba tunaweza kuahidi tena mashabiki wetu kuweza kufanya kama tulivyofanya leo, tutaendelea na tutaendeleza, kwa sababu nia yetu na lengo letu ni kupambania kwenye mtaa wetu ili kuweza kupeleka hili taji, kwa sababu ni hamu yetu. Hatujawahi kuchukua, ila tumewahi kuchukua ngao, ila tunamwomba Mungu na aweze kutujalia kwamba tuweze kuchukua ubingwa, kwa sababu ni furaha yetu, ni furaha ya mtaa, na tutaweza kuweka swala ambalo lililowekea kuhusu ligi kwamba amani na amana. Kwa hiyo tunaahidi kulitunza hili neno na tutajitahidi inshallah, na kwa uwezo wake Mungu tutaweza kupambana, tutaangalia kitu gani kifanyike, makosa yaliyotokea tutarekebisha, tutaweka sawa. Ishoti kwamba tuweze kumshukuru Mungu kwa hatua ambayo tuliofikia mpaka sasa. Sasa madogo madogo yetu wenyewe na kwenye ndani ya wachezaji ambao tuliweza kuona, inshallah tunaahidi kwamba benchi la ufundi litakaa chini tuweze kujua tufanye kitu gani na kitu gani ili tuweze kujirekebisha. Ila tunashukuru Mungu pia kwamba wachezaji wameweza kupambana, wametuonesha ari yao, wamefanya kazi ambavyo ilivyotakiwa. Tunaahidi kwamba tukirudi tena kwa mara ya pili utaona ambapo kulipokosewa kumewekwa sahihi. Tutajitahidi inshallah ili kuweza kuziba makosa. Mchezo ulibadilika baada ya kupata ushindi. Mpinzani aliweza kutusoma kwanza, aliweza kusoma falsafa yetu, akatumia njia ambazo ilikuwa makosa ambayo yanaonekana tumekoswa, wakaturejeshea, lakini tukafanya mabadiliko inshallah. Mungu atujalia, yamezaa matunda sababu zetu ambazo tulizozifanya. Kikubwa kwamba tunaweza kusema kwamba na zaidi na zaidi tutaendelea kumshukuru Mungu kwa hichi ambacho alichotupa leo, na aweze kutujalia siku zote hichi ambacho tunachokitaka kwa sasa. Kikubwa ninachoahidi kwamba washabiki wetu wa Mazombi kwamba tunaahidi ubingwa inshallah kwa uwezo wake Mungu, kwa sababu ni ahadi ambayo tulioiweka, na kwa uwezo wake Mungu inshallah, kama msemaji ili jambo nalihakikisha mpaka kwa uwezo wake Mungu linatimia, na ubingwa lazima tuchukue.
Kwa majina anaitwa Yusuf Sefu au maarufu Waga, kapteni wa Mazombi. Tuna furaha kubwa leo kwenda kwenye hatua inayofuata ya nusu fainali, kwa sababu tumejituma, tumejikaza na ndio tumefika hapa, na nia yetu kubwa tunaambia washabiki waje kwa wingi. Kuja kwao ni support kwetu sisi, kwa wao wakija tutaenda fainali kiurahisi tu kabisa. Ahidi kwamba kila mechi kwetu sisi ni kama fainali. Kwa hiyo unajua fainali inavyochezwa, kwa hiyo piga huo ushindi lazima. Sio waje na furaha zao tu, wataondoka na furaha zao vile vile. Mchezo ulikuwa mgumu kusema kweli, kutokana na wenzetu wamejikaza, ila mwamuzi kuna kipindi cha kati alikuwa anayumba kidogo, alibezi sehemu moja na mpira mchezo wazi, kila alikuwa uwanjani alijionea jinsi anavyotunyonya, lakini hatukuchoka, tuliendelea kufanya kazi, tukapambana mpaka tumefika hapa. Maoni yangu kwa viongozi wazidi kusapoti, wazidi kuwasapoti vijana, wakisapoti naona jambo la kuwa. Angalia leo umati wa watu waliokuwepo hapa, kwa mashirika mbalimbali, waheshimiwa wasapoti ya Mle.
Tunashukuru kwanza, mchezo ulikuwa una pressure kubwa sana leo, lakini tunashukuru mchezo umeisha salama, hakuna mtu aliumia, hakuna ugomvi uliofanyika. Baadhi ya makosa yalikuwepo kwa sababu mpira ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo sisi tumeshukuru kwa makosa yote, lakini pia tunafurahi kwa ushindi. Makosa ya kibinadamu kwa sababu mpira umechezwa, tumeona magoli yote yamefungwa sio ya kichawi. So hakuna labda maana yake kuna moja mbili tatu haya. Yaani mpira ulikuwa uko vizuri kiukweli. Ipo Chinti kwanza nashukuru ana kikosi kizuri. Pia ana hamasa nzuri, nimekutana naye kanifunga, lakini mwanamume afungu mara mbili. Kama nilivyoambia Mboribori ndo naambia hapo Chinti leo hapa. Mimi naamini kikosi changu na nimetangaza tangu juzi, nimejitama, nimesema mimi Juve namfunga na nimemfunga.